Asanteni sana mara nyingine, langu jina ni Mjukuu. Mheshimiwa Rais William Ruto anafaa kufahamu ya kwamba kuna wakati wa siasa na kuna wakati wa maendeleo. So Mheshimiwa Ruto anafaa kujua ya kwamba sisi kama walipa ushuru tunalitaki maendeleo. Pili, Mheshimiwa Rais anafaa kufahamu vyema ya kwamba Wakenya wamemjua vizuri sana. Tatu, Mheshimiwa Rais anafaa kujua elimu ni kitu ya muhimu sana kwa mtoto. So, point yangu ni hii. Mheshimiwa Ruto tangu achaguliwe kama rais wa Jamhuri wa Kenya, hatujaona faida kwa upande wa elimu, kwa sababu sasa hivi imefika mahali watoto wanaenda kufungua shule, walimu wanaitisha mgomo. Ruto badala atafute suluhisho ya kudumu kama kiongozi wa taifa letu ya Kenya, ila Ruto anasema ya kwamba anaambia TSC watafute suluhisho na walimu. Je, hii Kenya inaongozwa na TSC ama hii Kenya inaongozwa na serikali ya William Ruto ambaye yeye ndio dereva ya serikali hii? Pili, Mheshimiwa Ruto anafaa kufahamu watoto wengi wanataka kuingia university. Hawa watoto hawana ufadhili wa serikali. Swala ambalo tunamuuliza Ruto, ufadhili ambaye imekuwepo tangu wa serikali Moi, serikali zote, lakini serikali ya Kibaki ilikuwa imeongezwa, serikali ya Uhuru ikaongezwa maradufu. Swala ambalo tunauliza Ruto na serikali lake, ni nia gani yenye wako nayo ndani ya uongozi ya taifa letu ya Kenya? Kwa sababu tunaona ya kwamba tunazidi kupoteza kila kuchao, ya kwamba hatuoni kama tunasonga mbele, ila tunaona wale maskini hawawezi kumudu masomo ya wanao. So badala Ruto atafute suluhisho ya kudumu ili watoto waliofanya nzuri wafadhiliwe na serikali, kwa sababu wao ni wazazi wao hawajiwezi. Ruto bado anazidi kupiga siasa kwa upande wa masomo tena, anasema ya kwamba ati mfumo aliyeibuni, mfumo aliyetengeneza ni mfumo bora kwa elimu. Swala ambalo tunauliza Ruto, kama hii mfumo ni bora, kwa nini wale watoto ambao ni maskini na waliopata grade nzuri ya kuingia katika university, wengi wameitwa, wengi wamepokea mabarua, lakini wamekosa namna ya kujiunga na university kwa sababu ufadhili wako ambao unampigia upata kwamba ni ufadhili nzuri ambaye itafanya wale maskini wapate nafasi ya kusomeswa, hawapati nafasi hii. Swali langu ambayo ninauliza kwako Ruto, uko na nia gani kama taifa letu? Uko na nia gani kwenye taifa hii? Kwa sababu tunaona ya kwamba kila kuchao sisi kama wananchi tunazidi kukua mbaya zaidi. Badala tupate masomo, badala tupate ufadhili wa walimu, hatuoni mwangaza, tunaona giza. Swali ambayo tunauliza, ile mfumo iliyokuwepo wakati wa Kibaki, ile mfumo iliyokuwepo wakati wa Moi, ile mfumo iliyokuwepo wakati wa Uhuru Kenyatta, hii mfumo kwa nini wewe kama Ruto ndio unaona kwamba ni mbaya? Unakuja kubadilisha mfumo, unasema kwamba ili mlala hoi ama wale walio na umaskini wapate ufadhili asilimia 90. Swala ambalo tunakuuliza, tuko na watoto, ule mtoto aliyepata grade nzuri A minor, A plain, huu mtoto ameshindwa kupata pesa kwao, hawako na umaskini. Huyu mtoto hata shilingi 5,000 ya kwenda kulipa balance ya karo ya shule ili apewe cheti chake ili ajiunge na university pia imekuwa nadra. Swali ambayo tunakuuliza, hii mfumo ni mbovu, hii mfumo ni ya kufanya Wakenya wasisome. Hii ni mfumo uliokuja nayo ya kutugandamiza. Hii ni mfumo yenye imekaa mahali ukakarabati ili sisi wasiojiweza tusipate elimu na ufadhili. Swala ambalo tunakuuliza Mheshimiwa Ruto, badilisha hii mfumo yako, haina faida kwa Mkenya. Hii mfumo ni mfumo ambaye ya kukwamia pesa, kwa sababu hii mfumo imekuja hadi masuala ya masomo. Masuala ya masomo umebadilisha Kenya zaidi. Masomo imekuwa ghali hata kushinda wakati wa Moi. Masomo imekuwa ghali hata kushinda wakati wa Kibaki. Masomo imekuwa ghali hata kushinda wakati wa Kenyatta. So swali ambalo tunakuuliza kama Ruto, tafadhali wachana masuala ya elimu jinsi iliyokuwa, tufadhili, rudisha kiwango ama rudisha bei ya elimu chini. Bei ya elimu umepandisha maradufu sana. Turudishie bei ya elimu ili watoto wetu wapate jukumu na nafasi nzuri ya kuingia kwenye chuo kikuu, ili watoto wetu wapate nafasi ya kusoma kwenye secondary hadi primary. Wengi wameshindwa kujimudu kwa sababu masuala ya CBC. Badala.
Ufuate mfumo jinsi iliyowekwa na Magoha na Fred Matiang'i. Wewe umekuja na maplani yako yenye haina faida kwetu. So Mheshimiwa William Ruto, heshimu wa Kenya, heshimu nafasi yetu kama wapiga kura, heshimu ofisi, heshimu elimu ya Kenya, ya kwamba ukitampa na elimu, ukijaribu kubadilisha mfumo ya elimu kighafla, jinsi unabadilisha ghafla, hakika unaenda kumaliza Wakenya wengi, unaenda kufanya Wakenya wakuwe maskini hoe hai, kwa sababu saa hii ukitaka kusoma masters ni pesa mingi zaidi, ukitaka kusoma degree ni milioni 1.2, kitu ambayo ilikuwa 400,000, 400,000, wewe ukapiga mara tatu. Yaani Ruto hana utu. Hebu piga mahesabu. Yaani degree ilikuwa 400,000, leo hii degree ni 1.4. Surely hii pesa unapata wapi? Maskini atapata milioni 1.4 ama milioni 1.2 atapata wapi? Usomeshe mtoto university surely? Hapana, hapana, hapana. Ruto lazima abadilishe system. Usipobadilisha system, tutakubadilisha kwa nguvu, kwa sababu hii mahali imefika. Hapana, wachana masuala ya elimu, rudisha elimu kwenye ambayo ulipata ili tusonge mbele. Hii system yako ni system ya ujambazi, system ya kugandamiza Wakenya. Asanteni sana, langu jina na ni mjukuu.